Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu Waislam, nitavuta ushahidi mwingine juu ya kutokuwa wasahaba kwamba wote ni waadilifu na wenyewe kwa wenyewe masahaba walikuwa wanajua ukweli huo kwamba sio wote ni waadilifu, na wao kwa wao walikuwa wanazungumza mambo kama haya na walikuwa wanafedheheshana. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu cha Manalu Talib fi Sharhi Tiwal al-Gharaib cha Ibn al-Athir, hivi ni vitabu ambavyo tunavitaja kwa makusudi ili watu wapate faida. Sisi wengine hatupendi kuongea maneno matupu au kuchukua copy and paste madude ya internet. Tunaweka kitabu chenyewe kabisa, tangible book chenyewe, original book, tunakiweka ukumbini ili watu wanaweza kurejea kitabu hicho na wakasoma ushahidi tuliyoweka ukumbini. Sababu lengo sio mijadala ya kishabiki, lengo ni kueneza elimu na kueleza mambo kama yalivyo. Hadithi akhar anasema katika ukurasa 280 kwenye kitabu hiki cha Manalu Talib fi Sharh Tiwal al-Gharaib cha Ibn al-Athir, asema hadithi ya Abi Bakar hiyo, asema dakhala Abdurrahman bin Auf ala Abi Bakr Siddiq, aliingia Abdurrahman bin Auf katika nyumba ya Abi Bakar Siddiq fi illatihi allati mata fiha, katika maradhi yake ambayo alifia. Fa asabahu mufiqan, akamkuta akiwa yuko amezinduka, yani alizimia wakati mmoja, kwa hivyo alimkuta kazinduka. Faqala lahu, akamwambia araka bari an ya khalifat rasulillah tawahari, na kuona huna neno ewe khalifa wa mtume Mwenyezi Mungu. Faqala amma inni ala dhalika la shadidul waja, akasema hakika mimi juu ya haya nina maumivu makali. Walamma laqitu minkum ya ma'shara almuhajirin alawwalina ashaddu alayya min waj'i, na yale yalionikuta kutoka kwenu nyinyi muhajiruna wa mwanzo. Qur'ani inasema almuhajiruna alawwaluna wale radhiyallahu anhum, lakini Abu Bakar yasema vitendo vyenu nyinyi almuhajirin alawwalina vinaniuma zaidi kuliko maumivu, kuliko maradhi haya nilionayo mimi. Ashaddu alayya min waj'i, yani vitendo vyenu vinaniumiza zaidi kuliko maumivu yangu ambayo ninayo haya ya ugonjwa. La, subhanallah, hatujui ni maumivu ya aina gani. Inabidi Sheikh wetu Sheikh Ramadhani aje kutusimulia habari hizi. Hawa muhajiruna alawwalina walimfanya nini hasa Abu Bakar? Kwa hivyo naendelea kusoma riwaya yake na maneno yake mwenyewe Abu Bakar ambayo nitayaweka ukumbini pia. Asema inni wallaitu umurakum khairakum fi nafsi. Nadhani hapa baada ya kumteua Umar kuwa ni mrithi wake, muhajiruna alawwalina wale wakamletea tabu, akamwambia vipi unampeleka Umar wewe, unamchagua Umar? Umar ni nani mpaka umchague? Alaiha, tuangalie riwaya inasema nini huko chini. Inni wallaitu umurakum khairakum fi nafsi, hakika mimi nimekuchagulieni juu ya jambo lenu hili, khairakum, bora wenu, fi nafsi, katika nafsi yangu ni mbora wenu. Kwa hivyo Abu Bakar alikuwa akiamini kwamba Umar ni mbora masahaba wote, ndiyo akamteua. Hakuacha mambo yakawa ni shura, bali alimteua kwa kura ya veto. Naam. Fakullukum warima min dhalika anfu, na nyote mliposikia kwamba nimemteua Umar, pua zenu zikavimba. Ya akhi, muhajiruna alawwaluna walikasirika, pua zao zilivimba kwa hasira. Sasa mnasema wote walimridhia Umar. Umar wa shangazi lake nani, wa mjomba wake nani? Vitabu vyenu vinaashiria wazi wazi kwamba Abu Bakar mwenyewe anasema muhajiruna alawwaluna walimpa tabu zaidi, maumivu zaidi kuliko ile homa aliyokuwa nayo. Maana yake alipomteua Umar kuwa ni khalifa baada yake yeye, wote pua zao zikavimba kwa hasira. Sheikh Ramadhani, Dr. Ramadhani, nadhani kitabu hiki kiangalie vizuri, na ninaomba wana ukumbi waangalie vizuri reaction ile radil fi'li ya masahaba baada ya Abu Bakari kumteua Umar, walikasirika. Naam, ina maana hawakushauriwa, naona hawakupenda teuliwe Umar, sijui kwa kitu gani. Kwa hiyo tuendelee kusoma hii riwaya. Yuridu an yakuna lahu al-amru dunahu. Kila mmoja alikuwa anataka yeye ile nafasi. Abdurrahman bin Auf alikuwa anataka yeye khalifa, Uthman alikuwa anataka yeye, Talha alikuwa anataka yeye, Zubair alikuwa anataka yeye, na wengineo masahaba walikuwa wanataka wao. Kwa hivyo si kila mmoja kwamba aliridhia akajiona kwamba hafai, hapana. Kuna wengine wote walijiona kwamba wao nafaa zaidi kuliko huyo Umar, kwa mujibu wa maneno ya Abu Bakari mwenyewe. Sitaki aje mtu aseme kwamba Abu Jafar kasema maneno haya, kwa sababu mimi ninasoma kitabu kama kilivyoandikwa. Naam, waraaitum dunya kad aqbalat, mkaona dunia imeshawasili, imeshakufikieni. Walaqad tuqbal wala hiya muqbilatun.
Naam, huenda ikaja dunia, walamma tuqbal, itakapokuja hiyo dunia, wala hiya muqbilatun, na itakuja kwenu. Asema Abubakar, wallahi latatakhidhunna nadhaida dibaj wasuturi alharir. Anawaambia muhajiruna alawwalina, asema na hapa kwamba na nyinyi mtaichukua dunia, mtajifanyia mapambo ya dibaj, mapambo hayo ya thamani, wasuturi alharir, na mapazia ya hariri, yani anasa, mtakuwa wapenda anasa nyinyi. Tunaambiwa masahaba walikuwa ni waadilifu wote, walikuwa wema, lakini Abubakari hakuwa akiamini hayo. Maanake anawalaumu muhajiruna alawwalina kwamba kila mmoja alikuwa anataka madaraka na uchu wa madaraka, na walimpa maumivu zaidi kuliko maumivu waliokuwa nayo, na akaapa kwamba walichokuwa wakikitaka ni dunia, na akaapa kwamba mtajifanyia anasa mpaka mtajitengenezea mapazia ya hariri. Wala taalamunna annauma ala sufi al-adhrabi, na mutalala katika usingizi ala sufi al-adhrabi, katika sufi, kuonesha kwamba ni anasa, ana watakaa kwenye masufi hayo, matandiko ya mazulia ya sufi. Kama ya'lamu ahadukum an-nauma ala hasaki sa'dan. Naam, walladhi nafsi biyadihi, anaendelea kusema li an yuqaddamu ahadukum fatudrabu raqabatahu fi ghairi haddin khairun lahu min an yakhudha ghamarati dunya. Anawaonya juu ya dunia, kwa sababu Abubakar alijua kwamba hawa wanafuata dunia. Wa antum awwalu dhalun binnasi ghada, nyinyi mtakuwa mwanzo kupotea kwa watu kesho. Ya hadi at-tariqi jurta innama huwa al-fajru au al-bujur. Naam, mawaidha mazuri yanawapa hawa juu ya kuacha dunia. Naam, tumsikilize Abdurrahman bin Auf, sahaba mwingine huyu, anamjibu nini Abu Bakar? Naam, faqala lahu Abdurrahman, akamwambia Abdurrahman bin Auf, khafidh alayka ya khalifata Rasulillah, yani punguza haya mambo haya, usiyaingize sana katika moyo wako. Fa inna hadha yahidhuka ila ma bik, haya yatakupelekea maumivu zaidi. Na katika wafi riwayatin ukhra, katika riwaya nyingine, inna fulana dakhala alayhi, fulani aliingia kwa Abu Bakar, hakutajwa kwamba ni Abdurrahman bin Auf. Fanala min Umar, yani vipi? Akamtusi Umar, nala min Umar, akamshutumu Umar. Tunaambiwa masahaba watukana masahaba, basi anapigwa viboko, anakwenda motoni. Huyu ni sahaba aliingia kwa Abu Bakar, fanala min Umar, akamtukana Umar, labda akamshutumu Umar, akamsema vibaya Umar. Kwa hivyo masahaba wenyewe walikuwa wakisema vibaya wenyewe kwa wenyewe, wanasemeana vibaya, wanashutumiana, wanatukanana. Waqala lahu, akamwambia Abu Bakar, istakhlafta alaina Umara, umemfanya Umar kuwa ni khalifa juu yetu. Masahaba walikuwa hawataki Umar awe khalifa, ni upanga na nguvu ilitumika. Angalia riwaya hizi. Naam, waqad ata alaina wala sultana lahu, kabla kuwa na cheo alikuwa na kibri juu yetu, alikuwa akitutambia kabla hakuwa na cheo chochote, alikuwa akitutambia. Falau malakana kana a'ta wa a'ta, kwa hivyo atakapokuwa khalifa la atatamba zaidi na atakuwa na kibri zaidi, hivyo ndivyo atakuwa taghia zaidi, dhalimu zaidi, a'ta. Naam, haya ni maneno sio ya Abu Jafar, ni maneno ambayo yameandikwa na maulama wenu. Riwaya hii ni maulama wenu wameandika. Fa kaifa taqulu lillahi idha laqitahu, kwa hivyo wewe Abu Bakar utamwambia nini Mola wako Allah utakapokutana naye baada ya wewe kutuwekea Umar kuwa ni khalifa? Si mnajitia kwamba mnafuata masahaba nyinyi, kwa mwafuate hawa waliokuwa wakipinga kuteuliwa kwa Umar. Laiti ingekuwa kila sahaba ni mwadilifu, hawa wasingekuja wakamzungumza vibaya Umar mbele ya Abu Bakar, wakamlaumu kwa nini kamteua yule, halafu akamwita kwamba yeye ni dhalim, sio adil. Angalia alivyosema, waqad ata alaina wala sultana lahu falau malakana kana a'ta wa a'ta fakaifa taqulu lillahi idha laqitahu. Haya si maneno laini kwa mtu ambaye anajua Kiarabu, si maneno laini. Faqala Abu Bakar, akajibu Abu Bakar sasa, anajibu mapigo sasa. Ijlisuni, alikuwa amelala akasema niwekeni kitako. Maneno yalikuwa makubwa sana, mgonjwa mpaka anataka awekwe kitako. Faajlasuh, akawekwa kitako. Faqala aba lillahi tufriquni khaba man tazawwada min amrikum bidhulmin aqul allahumma istakhlaftu alayhim khaira ahlika abligh anni ma qulta laka man waraak thumma istajaa.
Aliamka na hasira mzee, akasema aba lillahi tufriquni, naona hutaweza mimi kunibadilisha na mawazo yangu, nishasema kwamba huyo ndio khalifa, ndio khalifa. Khaba wan tazawwada min amri bidhulmin, amekosa tamaa, amefilisika yule aliyezidisha mambo haya kwa dhulma, kusema kwamba ni dhulma. Aqul, ninasema, nitasema kumwambia Mola wangu huko nitakapokutana naye, Allahumma, e Mola wangu, istakhlaftu alaihim, nimewawekea khalifa hao Waislamu, khaira ahlika, mbora katika watu wako, abligh anni ma qultu laka min waraaka, nenda kawape habari hao waliokuwa nyuma yako kwamba mimi nitamwambia Mungu hivyo. Thumma stajaa, kisha karudi akalala. Faqala, akasema huyo fulani aliyokuwa pamoja na Abubakar hapo, lau stakhlafta fulana, ungempa jambo hili fulani, huyu fulani hatajwi, aweza akawa pengine ni Ali. Maanake si wote wanabadilisha fulana, au tuseme alikuwa pengine Uthman au alikuwa mtu yote mwingine, kuonesha kwamba huyu bwana hakuwa akiridhika kwamba Umar ameteuliwa kuwa khalifa kutokana na sifa alizokuwa nazo za kutamba na kibri na dhulma. Na sio mimi maneno yangu, haya ni maneno yamo katika riwaya, asije mtu ambaye kafilisika kiakili akasema Abu Jafar akasema hivi. Na faqala law fa'altu dhalik laja'alta anfaka fi qafak, nana laiti ingefanya hayo kumpa huyo fulani ambaye unataka wewe, basi ungeweka pua yako kwenye nini? Kwenye mdomo wako, kwa maana wewe ungekuwa na kibri. Walamma akhasta min ahlika haqqan, na usingechukua haki. Walama akhasta min ahlika haqqan, usingefanya haki baina ya watu wako. Naam, riwaya hii inasema hapo chini, akhrajahu al-Khattabi biisnadihi mufarraqa wa akhrajahu az-Zamakhshari ba'dahu wa qad akhrajahu Muhammad bin Sa'd fi Tabaqat. Hii riwaya inaonekana imetolewa na maulama wengi, al-Khattabi pia imetolewa na Zamakhshari na imetolewa na Muhammad bin Sa'd katika kitabu chake Tabaqat Ibn Sa'd. Naam, na sherehe ya hadithi hiyo iko hapo, na anaonesha hapo namna gani riwaya hiyo imepatikana katika kinambari 3 hiyo hashia. Tarikh at-Tabari pia imetajwa, katika Ijaz al-Quran lil-Baqillani pia imetajwa. Kwa hivyo ni riwaya ambayo ni sahihi. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu, kuonesha kwamba Umar hakuwa muadilifu kama tunavyoambiwa, kwa sababu watu walikuwa wanalalamika. Na hizi ni riwaya muhimu sana, na nategemea kwamba mtahifadhi vitabu hivi na kuvifanyia kazi insha Allah. Kwa hivyo imani au akida kwamba as-sahaba kulluhum udul ni mzimu wa paukwa pakawa. Qur'ani haithibitishi akida hiyo, na Qur'ani inakataa akida hiyo, na sunna pia zinakataa akida kwamba as-sahaba kulluhum udul. Nikutakieni kila la kheri, wala minni jazil shukr, wassalamu alaikum.